Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, natumaini uko poa kabisa na wanaendelea na harakati kwa uzuri kabisa. Bana, afisa habari wa Singida Black Stars Masanza amesema kule Babati hatutegemei ya leo yajirudie. Singida tutakuwa timu ya kwanza kuandamana tupate waamuzi kutoka nje ya nchi. Ameweza kuzungumza hivyo. Sasa kwa kauli hii ambayo ameweza kuitoa ni baada ya mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba ambao wao wanaona kama mwamuzi aliweza kuipendelea Simba akawanyima penalty na hakuwa upande wao, kwamba mechi ya pili inayofuata ya mkondo wa CRDB Bank Federation Cup tunatoa nusu finali, kama mwamuzi atachezesha vibaya basi Singida Black Stars watakuwa wa kwanza kuandamana na wanataka marefali kutoka nje. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment hapa. Wa kwanza kabisa anasema kweli kabisa ISM sikubali tena, huu ni ujinga. Huyu hapa anasema kwa mpira umeanza kushabikia kusema lini, waulizeni wanaotumia hii ligi, huwezi kufuta utakatifu wakati wewe mwenyewe shetani. Njoo msikie milio huku. Lakini anasema mchezo umemalizika na trend ni refa, ila mlipocheza na mdada zenu nani aliye trend? Ni vipi mliandamana? Una akuli unakula wapi wewe? Lakini anasema da, mchukueni Dehane yule refa aliyechezesha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wameandika refa wa CAF utawalaumu sana kimataifa, msiende. Wameandika njoo tuwashike mkono. Wanasema ja jamaa ana akili sana huyo. Anasema tatizo linalokutesa ni nyuma mwiko bi. Wanasema huoni unaonewa, da tukaandamane Babati, tutatafuta tuangalie namna ya kukuelewesha vizuri. Wanasema kifungo kinakuhusu tu. Wanasema mngeanza kuandamana kocha alipoweka benchi wachezaji 7 kikosi cha kwanza kwenye ile mechi ya ndugu zenu. Wanasema Babati enendeni. Wanasema walobebwa komenti zao zinaeleweka huku. Wanasema leo hatujapanga wazawa 6. Wanasema hivi hawa marefa hawamwamini Arajiga. Ameandika hivyo. Anasema acha kelele mmefungwa. Ameandika mbona Yanga mliwaachia ushahidi na kusema mtaandamana. Vipi mbona hii leo wanasema mnaandamana? Anasema Makora amezoea kubebwa na ndio maana yanalia na mwamuzi kwenye fainali bila kujua maamuzi yake yalikuwa sahihi. Wanasema sasa muandamane, msingeandamana kipindi mmefungwa na Yanga, kwa nini Simba? Wanasema sasa wewe mbona hukuandamana wakati na Yanga? Wanasema mtafungwa tena, mjiandae kama mnataka kuwatengenezea ubingwa vigongoni wenu kijani kupitia Simba, haiwezekani. Wanasema umeonewa wapi kaka? Wanasema endelea kujidanganya, kuwadanganya mashabiki. Wanasema alipangiwa na uto milioni 3, hiyo midomo kaya kwa Simba yanaanza kuzungumzika sasa. Wanasema mbona ulianzisha kikosi B juzi na dada yako. Wanasema pesa zimewaponza, tatizo ni pesa, hii njaa ni mbaya sana. Wanasema tutawafunga kivyovyote vile. Wanasema tena mpitie na yule mlomfanyia sherehe juzi. Wanasema mbona mkifungwa na tawi lako husemi refa lakini wanasema hawana mpira zaidi ya msaada wa refa. Wanasema ubaya ubwera. Wanasema Singida hajawahi kuifunga Simba. Wanasema sawa sawa, tutawalinda, tutawalinda tena, tutawalinda mkiandamana na CRDB tutawafunga tena. Wanasema kaazime mwamuzi kutoka Mauritania yule wa fainali ya juzi, maana hajui kabisa kupendelea. Bana, comment zimekuwa nyingi sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili sakata la refari wa mchezo wa siku ya jana? Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.